Is switched off.
Luka 18:1
Luke chapter 18:1.
anasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote, wala msikate tamaa.
Every day. And don't cease.
Ishara ya kwamba unaelekea kufa kiroho ni uvivu au kuacha kuomba.
A sign spiritual death is the laziness or stopping praying.
Luka 18:1 anasema imewapasa kumwomba Mungu siku zote,
Luke chapter 18 verse 1 says, that is also for you to pray every day and don't lose heart.
wala msikate tamaa. Kwa hiyo unapoona kengele ya maombi inazimwa ndani yako,
So when you see that prayer for,
jiandae kufa kiroho.
when the alarm prayer switched off,
Prayer is the key and prayer is the master key.
maombi ni funguo, ni funguo kuu.
Maombi ni ufunguo
Prayers are key.
na ni ufunguo mkuu.
And that is the master key.
Njia pekee tunawasiliana na Mungu
The only way we communicate with God is through prayers.
ni kwa njia ya maombi. Kwa hiyo shetani akiua ile nguvu ya maombi ndani yako, anakuandaa kufa kiroho.
So when Satan kills, that the power of prayers inside of you, it prepares you to die spiritually.
A weak Christian
Mkristo dhaifu
is that one who is not praying.
ni yule ambaye haombi.
Kwa hiyo kama uko weak, automatically you'll die.
So if you are weak spiritually, automatically you are going to die.
Utakufa.
You'll die.
Kwa nini?
Why?
Kengele ya maombi imezimwa.
Because the alarm,
Ilikuwa ni tabia ya Yesu, tabia kuu ya Yesu,
it was the character of Jesus. It was the most important character of Jesus.
ingawa alikuwa mwana wa Mungu,
Although he was the Son of God, to pray.
kuomba. Hii ndio ilikuwa tabia kuu
That was the chief character of Jesus, to pray.
ya Yesu, prayer. Alianza kwa maombi,
He started the prayers. He ended also in prayers.
akamaliza kwa maombi. Maisha yake yote alispendi muda mwingi kwenye maombi.
All his life, he spent all his time praying.
Hebu ukiwa unaendesha gari lako uwe katika hali ya maombi.
As we drive, be in prayer mode.
Ukiwa sehemu yote uwe katika hali ya maombi.
Wherever you are, be in the prayer mode.
Prayer is the key
Maombi ni funguo.
and prayer is the master key.
Na maombi ni funguo kuu.
Ishara ya kwamba unaenda kufa kiroho,
A sign that you are heading towards spiritual death.
ile nguvu ya maombi inauawa ndani yako.
When that power of prayers is weak, all of a sudden you don't feel like praying.
Ghafla hujisikii kuomba tena, ghafla hujisikii kuomba tena.
Suddenly you don't feel like praying.
Ni ishara ya kwenda kwenye kifo cha kiroho.
That is a sign of it.
Yesu angekuja akaendelea na mambo yake bila kuomba, kwa sababu tayari alitoka mbinguni
If Jesus continued that prayers, just because he came from heaven
na maelekezo yote alikuwa nayo,
and he did all the instructions,
lakini mwanaume aliengage kwenye maombi.
but this man engaged in prayers.
Biblia inasema wakati mwingine alikesha usiku mzima,
The Bible says that sometimes he kept watching from night until morning.
kuanzia usiku mpaka asubuhi. The man is praying, anaomba.
Alikuwa akiomba tu. He was praying.
Yesu, unaomba ya nini?
Why are you praying, Jesus?
Mbona umetoka kwa Mungu?
You are coming from the Son of God.
Alijua maombi ni ufunguo.
But he knew prayers. That was the prime key.
No matter who you are,
Haijalishi wewe ni nani, no matter how anointing you are, maombi ni funguo kuu.
haijalishi una upako kiasi gani, prayer is the master key. Nilikuwa namsikiza mhubiri mmoja wa Kenya
I heard one preacher.
akitoa unabii namna ambavyo alienda kufanyiwa maombi na mtumishi mkubwa aliyefariki juzi,
He gave prophecy on how he was prayed for by one great, great man of God who died recently.
anaitwa Apostle Ng'ang'a.
It's called Apostle Nara.
Huyu ni mmoja kati ya watu Mungu amemtumia kufanya miujiza mikubwa sana duniani.
He's among the mighty men of God
Vita ilivyokuwa kubwa kwenye huduma yake,
that God used him immensely.
akaamua kwenda kwa TB Joshua.
When there was a great battle in his ministry, he went to see TB Joshua.
Akasema nilienda anitoe mapepo.
He said, I wanted for him to cast demons out of me.
TB Joshua akamwangalia namna hii, akamwambia huna pepo lolote, kosa ulilolifanya umeacha kuomba, rudi kaombe.
TB Joshua looked at him and he said, you don't love any demon. The only problem you have, you stopped the prayers. Go back to pray.
Na anasema ni kweli.
And he said, truly.
Anasema tangu amehamia Nairobi amekuwa anatembea kwenye miracles na sign.
He said, from the time he moved to Nairobi, he used to work on miracles and signs.
Huko nyuma alikuwa anaweza kufunga hata siku 6 kavu,
In the past, he used to fast like 6 days.
lakini tangu kanisa liwe kubwa
But after he became mega church, he could not fast even 11 hours.
hawezi kufunga hata masaa 12. Anasema nimeishi maisha hayo miaka 10, ninachunga kanisa lakini sifungi.
He said, I've been in that kind 10 years. I make people fast, but I don't fast.
Listen, prayer is the key
Maombi ni funguo.
and prayer is the master key.
Maombi ni funguo kuu pia.
Nini kitakuua kiroho?
What will kill you spiritually?
When you stop to pray, unaacha maombi, umefungua mlango wa kifo chake.
Unapoacha maombi, you stop praying. So you open the gate of spiritual death.
Umefungua mlango wa kifo chake.
You have opened the gate.
Umefungua mlango wa kifo.
You open the gate.
Prayers.
Ghafla tu unaacha kuomba.
Suddenly you stop prayers.
Hujisikii.
You don't feel like.
Unadoji maombi ya asubuhi.
You dodge prayers in the morning.
Unataka kuombewa lakini hutaki kuomba.
You want to be prayed for, you don't like to pray.
Kanuni ya Mungu si tukuombee.
You know the principle of God that you can pray for you.
Kanuni ya Mungu, ombeni mtapewa.
The principle of God is pray, ask and you receive.
That is a principle. Yesu akawafundisha.
Jesus taught them.
Akawaambia ukiwa na shida, jichukue mwenyewe.
He told them if you have a problem, take it yourself.
Usingoje wakulete kanisani.
Don't wait to church.
Jichukue mwenyewe.
Take it upon yourself.
Ingia kwenye chumba cha siri.
Lock yourself in sacred room.
Alafu mlilie Mungu wako.
And you cry to your God.
Usije kuomba kanisani kwa kanisani tu.
Don't pray only in church.
Anasema ukiwa na shida, ingia kwenye chumba cha siri.
He said when you have a problem, lock yourself in sacred room.
Piga magoti kwenye chumba cha siri.
Kneel down in sacred room.
Biblia inasema na baba yako aonaye sirini atakujazi.
And your Father will reward you.
Chanzo cha kifo cha kiroho,
The source of spiritual death.
kuacha maombi.
To stop prayers.
Kuacha maombi.
To stop prayers.